Jehova, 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 nasema Jehova ni Bwana, ni Bwana. Ruto na Gachagua watakuwa pamoja, lakini kwa Gachagua na Ruto itakuwa kama 50-50. Na mwaka wa 2032 nasikia Roho Bwana akisema rais wa Kenya atakuwa hata mmoja ambaye wai pigania kiti cha urais, hata mdogo wa rais mwaka wa 2032 ako sasa aonekani, hauwezi ukaweza kutafsiri, lakini kutoka mwaka wa 2027 ataonekana kama afaa, nisike kama anastahili, lakini si yeye atakuwa rais. Maana Ruto anaenda mpaka 2027 amalizie 2032. Thank you. Rabashoto ramashote yama. Thank you Jesus, Almighty Father God. Nasikia Roho Bwana akisema katika nchi ya Kenya, nchi ya Kenya itapata kibali sana na mataifa ya mbali. Hivi ndivyo Bwana asemavyo. Uramashetoriabakateria. Thank you Jesus. Ni mwaka wa neema kwa wanaompenda Mungu, asema Bwana. Atainua pembe yake kuwapigania wale walio wake, na atasimama kusema kuwa yeye ni Bwana kwao. Hivi ndivyo Bwana yuasema. Raba shoto rabo sete. We thank you, we bless you, mighty Father. Sante Mungu kwa sababu watenda, waonekana, my Father, in the name of Jesus. Naiona vita katika nchi hii ikiwa ni vita ya ukabila. Bwana anasema tuiombee, tuikatae na itakoma. Nasikia Bwana akiniongoza kusema mwaka huu mvua iko lakini sio nyingi. Kanisa iombe. Hivi ndivyo Bwana mapenzi yake. Raba shoto robo sete. Thank you Jesus. Thank you Jesus. Thank you Almighty Father God. Mungu akanipea mambo 26. Nikisoma haya ni kanisa iombe yale isiyofaa ambaye Mungu anatujulisha mapema Tusimame na yale mazuri tuyapokee kwa furaha. 1, serikali itapata kibali kwa mataifa mengi. 2, kutakuwa na vita kidogo kidogo serikalini. 3, kutakuwa na vifo vya watu wakubwa katika serikali. Kanisa iombe. 4, wengi watapokea kibali cha kusafiri nje ya Kenya. 5, kutakuwa na kutembelewa kukuu kwa watalii nchini. 6, kutakuwa na mvua wa kuharibu na mvua mzuri. Kanisa iombe kwa uchache wa mvua nchini. 7, sorry, kanisa litakaribia serikali sana 2023. Pia Yesu makofi mazuri. 8, utakuwa ni mwaka wa amani katika watu wa Mungu 2023. 9, makanisa mengi ya Kenya, asema Bwana, madogo madogo yataponywa. 10, kutakuwa na kukumbukwa kwa njia kubwa kwa wachungaji. Pia Yesu makofi. 11, kutakuwa na kukumbukwa kwa kanisa la Safina Glory Church kwa njia kubwa na makanisa yote yaliyounganika naye. 12, kanisa tusikia hapa, Safina TV itakuwa na kisuizi, kanisa liombe. 13, kutakuwa na vita za ole sababu. 14, kutakuwa na kuongezeka kwa kazi kwa watakatifu. Pia Yesu makofi. 15, kutakuwa na vita ya familia, kanisa liombe. 16, makabuni makubwa makubwa yatafunguliwa nchini. 17, Mungu ataponya magonjwa makubwa makubwa. 18, kama visiwi na waliolemaa na waliofungwa na setani, Mungu atawafungua. 19, kutakuwa hata na kupona magonjwa kama kansa na magonjwa mengi makubwa. 20, kutakuwa na wingi wa wamama kupokea watoto na Mungu kuwaondolea utasa 2023. My God. 21, wahubiri wa uongo, asema Bwana, atakuwa na vita, nitakuwa na vita na wao, na wengi mtasiona aibu zao, asema Bwana. Oh my God. Kutakuwa na mianguko ya manyumba na mataifa kuinukiana kwa vita. Kutakuwa na vita ya kuinukiana kwa mataifa na migomo masureni tuikatae, na mioto sureni na makaboni.
26 wachungaji baba zetu, asema Bwana, kanisa liombe. Kuna hatari. Bwana aliniambia kuna hatari ya wahubiri wakubwa wakubwa nchini, wale ni wasee baba zetu, wengi kutuacha. Ilikuwa tarehe 27. Jambo hili lilinitia huzuni nikiwakumbuka wahubiri wetu wakubwa wakubwa ambaye ni wale walio wasee. Risha tarabu shante. Thank you, Jesus. Oh yes, Lord. Hosanna, Hosanna, tumwimbie Hosanna, Hosanna, wainama mbele zako wakisema ni wewe tu, takatifu ni wewe tu. Thank you, Jesus. Watu wa Mungu, Bwana ananiambia nikuambie, kwa sababu unekaa katika njia za kupendeza Mungu, mwanangu, na unekuwa na vita nyingi, ukajidharau, ukajililia, ukasikia ndani yako kutompenda Mungu katika maisha yako. Roho Bwana asema nikuambie, mwaka huu nitazionesha fadhili zangu, asema Mungu wako. Mimi ndiye Mungu ninayekujua, mimi ndiye Mungu ninayekuelewa. Hata wakati ulipofika mwisho ukaongea manunguniko ikanifikia, mwanangu, mimi niliona moyo wako, asema Bwana. Nitakuponya, nitakukomboa, nitakusaidia, nitakushindania, asema Mungu. Rashantoramashiti. Thank you, Jesus. We thank you, oh my God. Ramasheto yerebo santaya. Thank you, Jesus. Nasikia Roho Bwana akiniongoza. Tukatae kipepo katika familia yetu, katika upande wa mchungaji. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Risha tarabo shantirabo sete. Thank you, Jesus. Thank you, my God. Nataka tuseme pamoja na wewe, kwa maana ninajihisi kuna kiugonjwa kinataka kuanguka kwa Uhuru Kenyatta. Tukatae mapema. Tafadhali inua mkono wako juu. Ni mtoto wa mama, ni baba, ni ndugu. Baba, tunakataa hii spirit in the name of Jesus. Haitampata huyu brother. Tunakataa katika spiritual realm. Sijui kwa nini unikumbuse, uniletee jambo hili nikiwa kwa madhabahu haya. Lakini wewe Mungu najua tukipiga vita hii ataponyoka ndani yake. Asante kwa maana Mungu neteta na unionekana. In the name of Jesus. Najua maybe sahi my father, Mungu upendo wako unakana mragani. Ndani ya moyo wangu nafichuliwa mpaka brother huyu ako kwa pombe katikati.
Lakini Mungu anatupea habari zake. Jehova, tunakushukuru kwa sababu wewe ni Mungu unayetustua. In the name of Jesus. Rashatarabosete. Naiona mioto ambaye haina maana katika injili. Kanisa tuombe tukatae in the name of Jesus. Nasikia roho wangu Bwana akiniweka jambo. Kuna wasirika wa Safina wengi wanetoka, na wengine mwaka wa 2023 wataanza kurudi. Oh my God. In the name of Jesus. Nasikia roho Bwana watarudi hata wengine wa miaka mingi iliyopita. Na nasikia roho Bwana sema katika jina la Yesu. Thank you my God. Kuna mtu katika nyumba hii Mungu ameponya ugonjwa wa kansa katika nyumba hii. Oh my God, rabo sete ya rama katoshi. Mungu asema niseme mwaka wa 2023 kwa wanayempenda Mungu utakuwa mwaka wa kibali kwao, na mwaka wa 2023 kwa wasiyempenda Mungu utakuwa mwaka wa hasira ya Mungu juu yao. Oh my God. Bwana ni asante kwa sababu ya rehema zako. In the name of Jesus. Na siona makampuni zikiinuka. Kuna watu watano katika nyumba hii. Wengine wanajaribu kuweka kampuni, wengine wako na wazo. Bwana anasema kwa jina la Yesu Kristo, wengine wataweka mwaka hii, wengine 2024. In the name of Jesus. Pokeeni hiyo neema katika usiku wa leo, maana Mungu anepeana. In the name of Jesus. Bwana anasema kanisa tukatae vita ya familia ya bwana na bibi pamoja na watoto. Hivi ndivyo Bwana aniambia niseme katika mbingu hii. Tusipokataa jambo hii litaenea katika nchi hii mpaka tusaidiwe na nchi za nje. Kwa Sauli na Kazuri, kanisa tuombe. In the name of Jesus. Ramasheturabusiti. Mwaka wa 2027 Ruto na Gachagua watakuwa pamoja, lakini kwa Gachagua na Ruto itakuwa kama 50-50. Na mwaka wa 2032 nasikia Roho Bwana akisema rais wa Kenya atakuwa hata mmoja ambaye wai pigania kiti cha urais, hata mdogo wa rais. Mwaka wa 2032 ako sasa aonekani, hauwezi ukaweza kutafsiri, lakini kutoka mwaka wa 2027 ataonekana kama afaa, nisike kama anastahili, lakini si yeye atakuwa rais. Maana Ruto anaenda mpaka 27 amalizie 2032. Na 32 yule atasukua hayuko mahali popote kwa sasa. Jehova, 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 nasema Jehova ni Bwana, ni Bwana. Thank you Jesus. Roho Bwana kaniambia kutakuwa na wingi wa kununua ploti na watu kujenga. Sijui kwa nini niruka hiyo kitu. Maana ni kama inaruka. Roho Bwana kaniambia wengi watakuwa na uweza wa kujenga. Bwana kaniambia kuna wamama katikati yao hapa katika nyumba hii wanahitaji msaada wa mama zao kwa njia ya maombi. Oh my God. Nasikia Roho Bwana akiniambia kusema ya kwamba kuna mipaka Mungu anaondoa. Sema amen. Mipaka hivi. In the name of Jesus. Raba sheto rabo sete. Kila mtu ambaye aliye katika nyumba hii. Mimi that verse zile vita napigaga zinakuwaga nyingi. Nyosha mkono wako wa kiume mbele za Bwana. Baba, ninakataa kila spirit ya kuiba mama zetu. Hakuna mama hata mmoja katika uvumbi huu Setani atamnyang'anya. Jehovah, in the name of Jesus, nakemea hii spirit ambaye Almighty Father unanifunulia siku ya leo. Ewe Ibilisi, hautaua mama au mmoja wetu katika nyumba hii. Nimekataa kwa mamlaka ya Yesu, wala hakuna kifo ya mama yoyote katika hii nyumba. In the name of Jesus. Asante my Father, maana Mungu atenda waonekana in Jesus name. Naweza kuketi chini.